Unalizungumziaje hili?
Kiuhalisia, mambo ya kujiuzulu kwa makamu wa rais, mambo ambayo yametokea ni mambo ambayo bado yako kama rumors. Tusubirie serikali itangaze kwamba makamu wa rais amejiuzulu, and then baada ya hapo sheria inamtaka mheshimiwa rais kabla ya siku 14 awe amesha mteua mtu mwingine kuwa makamu wa rais, na jina litaletwa bungeni, litapigwa kura na wabunge walio wengi. Kwa hiyo hatupaswi kwanza kulizungumzia jambo ambalo bado liko kama rumors. Unaelewa vizuri? Hata kama kunaonekana kuna andiko linatembea, lakini tunaamini kama tamko litatolewa na serikali. Unaelewa vizuri? Lakini kwenye chama mimi ni mtu mdogo sana, mimi sio mtu wa kujadili mambo ya chama, mimi bado ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo chama kinajua nani kitampa nafasi kama huyu kweli atakuwa amejiuzulu, na sisi kwa sababu ni mabunge ambao tumetoka ndani ya chama, tutafuata maelekezo ya chama. Kwa hiyo tusubirie serikali itoe tamko rasmi, na sisi kuanzia kesho tutakuwa tuko bungeni, na kiuhalisia kama taarifa italetwa bungeni, italetwa bungeni na wabunge tutajadili, na tuna uhakika Watanzania tutampitisha makamu wa rais mwingine ambaye atakuwa ni bora kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.